Ikiwa ni Mei 28, 2020, unaendelea kuifuatilia Dream Online TV na sasa ni uchambuzi wa magazeti kutoka hapa hapa ndani ya Dream Online TV utaletwa nami Rehema Hamisi Kavishe, ambapo basi siku hii hapa ya leo nitaenda kuangazia kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za baadhi ya magazeti, lakini bila kupoteza wakati, wacha nikaanze na gazeti lako pendwa, gazeti la Mwanaspoti, ambapo katika kurasa ya mbele Mwanaspoti wanakuambia Msola aonyesha majina 20 mapya huko Simba kama Ulaya vile, usajili huu ni lazima uvunje beki, lakini pia wanakuambia Pogba Bruno waanza mambo, wachezaji wapewa masharti magumu. Ni katika kurasa ya mbele ya gazeti lako pendwa la Mwanaspoti, na tukiligeuza nyuma wanakuambia kwamba mashine viwembe Ulaya, kiatu cha dhahabu Ulaya balaa tupu. Ni kunako gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia dili la Luhalo huko Man United bado utata mtupu. Lakini pia habari za mastaa majuu ni ndani ya kurasa wa 9. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti. Mtanzania fikra ya kinifu, basi wanakuambia kwamba vyuo vikuu vyapewa mwongozo mpya. TCU yataka ratiba ya masomo zimalizwe kabla ya wiki ya mwisho ya Oktoba. Ukurasa wa 4 kwa habari kamili. Kamati ya bunge yaanika madudu serikali za mitaa. Madaktari wazungumzia wenzao waliougua korona. Ukurasa wa 3 una habari kamili. Tukiligeuza nyuma gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu wanakuambia kwamba tenga Dr. Msola wa kongwe kibao wa mwaga Mwalusako. Lakini pia wanakuambia ligi kuu Zanzibar kurudi Juni 5, huku basi mambele ama habari za huko kimataifa unaambiwa kwamba Siara azidi kulianika tumbo lake. Ukurasa 21 una habari kamili. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu kwa habari kamili. Lakini nipo na gazeti la Mwananchi, lakini wenyewe wakiwa wameangazia habari zifuatazo na kuambia TRA ya wakatalia wabunge msamaha kodi ya magari. Lakini pia wakiwa wanakuambia miaka 20 ya furaha uchungu wa gazeti la Mwananchi ukurasa wa 4 kwa habari kamili. Huku basi uchaguzi mkuu 2020 upinzani ulivyotikisa bunge baraza la kwanza mfumo wa vyama vingi ukurasa wa 8 kwa habari kamili. Kamati ya fichua kasoro mgao wa fedha za halmashauri ukurasa wa 2 una habari kamili. Lakini tukiligeuza nyuma gazeti la Mwananchi michezo wanakuambia kwamba madaktari watoa mwongozo klabu ligi kuu bara za funguka. Mwalusako aagwa Dar es Salaam, viongozi wa soka wa mlilia. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mwananchi kwa habari kamili. Lakini pia nipo na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe wanakuambia madaktari korona imepungua nchini, wasisitiza tahadhari iendelee kuchukuliwa. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Vyuo kidato cha 6 Zanzibar nao kurejea Jumatatu. Bunge la shauriwa kumtunuku tuzo JPM. Habari kamili ukurasa wa 2. Vyama vya saini maadili ya uchaguzi mkuu, ukurasa wa 4 una habari kamili. Lakini tukiligeuza nyuma gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wakiwa wameangazia michezo, naomba kwamba Simba waanza kambi, vyama vyatakiwa kuwasilisha program BMT, lakini Shusho aeleza kibao cha litapita ukurasa wa 21. Ligi kuu Zanzibar kurejea Juni 5 ukurasa wa 23. Ni kusitu jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwa ajili ya habari kamili. Lakini tukiangazia gazeti la Nipashe siku hii hapa ya leo, wanakuambia kwamba madaktari washangaa maajabu ya vyungu ya nyungu kupunguza korona, vigogo Chadema kuhojiwa TAKUKURU, sababu za Idris kupewa dhamana, lakini mchungaji adaiwa kumpa ujauzito mwanafunzi, mapenzi na mama. Ukurasa wa 2 una habari Kamili. Tukiligeuza nyuma gazeti hili la Nipashe wanakuambia kwamba Kagere kupewa dozi maalum, lengo ni kuvunja rekodi ya kupachika mabao inayoshikiliwa na Machinga ligi kuu. Mbivu na mbichi za Mwamnyeto, Mwalusako aagwa kuzikwa leo Kyela. Nikusihi tu jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Nipashe kwa ajili ya habari kamili. Tukiangazia gazeti la Majira siku hii hapa ya leo, wenyewe wanakuambia kwamba tuhuma nzito za wabunge Chadema za zua malumbano, ni wa viti maalum waliotangaza kuhamia NCCR Mageuzi, sababu zilizowanyima umaarufu za tajwa, yajibu kuhusu unyanyasaji. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Lakini unaambiwa kwamba TAKUKURU yaanza kuichunguza Chadema, ukurasa wa 4 nao kwa habari kamili. Sadaki yapendekeza kuondolewa vikwazo kibiashara mipakani. Lakini pia wanakuwa pia watumishi TRA kizimbani kwa tuhuma za rushwa, ukurasa wa 2 una habari kamili. Anaswa mpakani akidaiwa kukutwa na dawa za kulevya, ukurasa wa 4 una habari kamili. Vigogo ushuru wa samaki Ukerewe vya shushwa, ukurasa 11 una habari kamili. Mahakama ya mtuhumu Idrisi kutumia line isiyo yake, ukurasa 22 una habari kamili. Tukiligeuza nyuma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wenyewe wanakuambia kwamba mkataba Yanga La Liga kusainiwa Mei 30, BMT watoa agizo kwa vyama vya michezo. Kauli ya mchezaji aliyecheza kwa mafanikio ipitiwe upya. Ilo ni gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mimi ni kusitu, unatakiwa ujipatie nakala yako halisi. Tukiangazia gazeti la Sauti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wanakuambia kwamba taharuki Chadema, vigogo wake waanza kuhojiwa TAKUKURU, Mbowe asubiriwa, hatari wananchi watupa barakoa wakati taji nyeti za raia mbaroni. Lakini pia wanakuambia RC mhandisi Ndikilo awaonya wakulima wa ufute, ukurasa wa 2 una habari kamili. Line ya simu yampeleka Idris Sultani kizimbani, ukurasa wa 24 una habari kamili. Simba Azam FC njiani, injini zimewaka, ukurasa wa 24 pia una habari kamili. NMB Satfi wazindua huduma rafiki vikundi vya akiba mikopo. Shahidi afichua makubwa kesi ya Shamim mumewe. Ukurasa wa 2 una habari kamili. Mwanafunzi aliyekatwa mguu aomba msaada. Ukurasa basi wa 18 una habari kamili. Tukiligeuza nyuma gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wanakuambia kwamba Simba Yanga injini zimewaka, Mwamnyeto aziingiza vitani Simba Yanga. Lakini pia wanakuambia hatimaye Idris Sultani apandishwa kizimbani. Kocha Dortmund hakuna wa kuzuia ubingwa Bayern. Ukurasa wa 22 una habari kamili. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa ajili ya kusoma habari kamili. Lakini gazeti la mwisho siku hii hapa leo mezani kwangu nipo na gazeti la Jamvi la Habari, ambapo wenyewe katika kurasa yao mbele wanakuambia Morogoro maji Bwerere, serikali yapata mkopo nafuu wa bilioni 175 kutoka AFD, utagharimu mradi wa maji itakayosimamiwa na Moruwasa. Ni mwendelezo wa miradi inayoendelea kutekelezwa na serikali ya Rais JPM. Ukurasa wa 4 basi una habari kamili. Chadema mikononi mwa TAKUKURU ni kuhusu tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za chama. Mbowe aingia mitini, Dr. Mashinji Mrema Lutembeka kuhojiwa. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Tasafu mbioni kuanza kugawa ruzuku, Sadaki wajadili athari za korona kiuchumi kijamii. Ukurasa wa 4 una habari kamili. NMB na Safti zazindua utoaji wa huduma za kidijitali kwa vikundi. Ukurasa wa 5 Una habari kamili. Basi nyuma ya gazeti la Jamvi la Habari, tukimalizia siku hii hapa ya leo, wanakuambia kwamba wachezaji Coastal Union watakiwa kambini haraka, Simba waanza mazoezi Mo Arena. Lakini pia unaambiwa vita vya Simba na Yanga kwa wachezaji, mawakala aeleza. Lyon kupinga mahakamani kumalizwa kwa ligi moja ligi wani 2019 2020. Mohamed Machinga rekodi yake bado ya tesa. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari ambalo ndilo linalotutamatishia magazeti yetu kwa siku hii hapa ya leo. Nikusihi tu ujipatie nakala yako kwa gazeti lolote ambalo umeweza kulisikia siku hii hapa ya leo, basi ili basi uweze kuzisoma habari kamili ambazo umeweza kuzisikia, kwani sisi tunakuletea tu vichwa vya magazeti ambapo habari kamili ni mpaka ununue gazeti na utakuta ndani habari kamili. Mimi kwa siku hii hapa leo sina la ziada zaidi ya kukuambia tu endelea kukaa karibu na Dream Online TV kwa ajili ya habari zingine ambazo zitaendelea kukujia hapa kwa siku hii hapa ya leo. Nipende kukushukuru kwa muda wako wa kuweza kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Nilikuletea uchambuzi huu wa magazeti, basi nikuambie ni mimi Rehema Kavishe kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Cha msingi na cha muhimu, endelea kutufuatilia kwa ajili ya habari zingine ambazo zitakujia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Usisahau tu kusubscribe ili kuendelea kuwa karibu na sisi mpaka muda na wakati mwingine. Nipende kukushukuru na nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.